Hapo inaanza kusoma.
Ndugu wapenzi wa ufugaji wa samaki, ninaitwa Mr. Makemba. Mimi ni mtaalamu wa samaki. Huduma nazotoa ni kuwatembelea wadau na kuwashauri. Tunazalisha na kuuza vifaranga wa samaki, lakini pia mimi ni mwandishi wa vitabu vya ufugaji wa samaki. Leo hii nimepata fursa ya kufika huku Kigoma, maeneo ya Uvinza, kuja kuwatembelea wadau na kuwaelimisha na kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia. Nipo katika eneo la mradi maeneo ya Uvinza. Mkulima yeye amefanya ufugaji wa samaki aina ya sato na kambale na anafuga samaki wao kwa kutumia mabwawa ya udongo. Kama unavyoona ni mabwawa mazuri kabisa, ameyachimba mwenyewe, lakini sasa kufika hapa nimemuongezea elimu ya kutosha namna gani vipi anaweza akamanage mradi na akafanya kibiashara zaidi. Lakini silo tu, pia amejipatia kitabu kama unavyoona ni kitabu kizuri kabisa cha ufugaji wa samaki ambacho kitakuwa kinamuongoza namna gani vipi afuge samaki kitaalamu. Ndio bwana mkubwa, labda ujielezee unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mr. Kabirigi Kabirigi, ni mzaliwa wa Uvinza, lakini pia nimeingia kwa hii program ya ufugaji wa samaki baada ya kupata elimu ya serikali.
Naam.
Wanatuhamasisha, jamani, fugeni samaki kama wanavyofuga kuku, wanavyofuga mbuzi, wanavyofuga kondoo.
Naam, naam.
Yani ni rahisi sana kumpata kuku kwa sababu anafugwa, lakini ni ngumu kumpata kware.
Sawa. Sawa sawa.
Yani kware nikikutuma leo ukamtafute kware inakuwa ni ngumu zaidi, lakini kuku wanafuga watu na ni rahisi sana kupatikana.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia tukahamasishwa, samaki ukisema ukamvue ziwani au baharini ni vigumu mno kuliko kama hivi mimi hapa. Yaani ukiniagiza samaki hapa kwangu dakika mbili nyingi samaki anapatikana.
Sawa. Naam, naam. Sawa.
Baada ya kupata elimu hiyo ikawa nimeingia kwenye mradi.
Na wewe unafuga samaki gani hapo?
Hapa nafuga sato na kambare.
Sato na kambale.
Ya.
Sasa ukiangalia Kigoma tumezoea kula samaki aina ya migebuka. Na hapo ukiangalia tupo karibu kabisa na ziwa la Tanganyika, na huko ndo ambako samaki aina ya mgebuka anayepatikana kwa wingi. Sasa wewe kama mdau unafuga samaki wa kufugwa kwenye soko vipi? Kwa sababu mimi nadhania kwamba kutakuwa kuna ushindani mkubwa sana kwenye soko kati ya migebuka na samaki wa kufugwa.
Naam. Naam, no.
Wewe toka umeanza, labda tueleze kwamba umeshavuna na imekoje kwaje ulivyopeleka sokoni.
Changamoto ya soko letu kwa maana ya kusema ziwa Tanganyika na sisi wafugaji wa samaki. Unajua ziwa Tanganyika ni kweli unasikia migebuka wanavulika.
Naam, naam.
Lakini pia migebuka wale wanavulika kwa msimu.
Sawa sawa.
Ehe, kuna kitu wanaita giza, kuna kitu wanaita ndenga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao unaweza kujikuta kwenye wiki nne. Ndani ya wiki nne wana wiki moja tu ya kuvua.
Ya kuvua. Sawa sawa.
Haya majuma mengine matatu wao wamekaa tu around, hawana chochote wanachokizalisha.
Sawa. Ya, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi na survive sokoni kwa sababu muda wote.
Samaki wapo.
Yaani mtu ananipigia simu, bwana nataka samaki watano, anawapata kwa wakati.
Sawa sawa.
Bwana nimepata mgeni, hem niandalie samaki 100 hapo.
Sawa sawa.
Yaani ni nusu saa samaki wale wamepatikana.
Sasa wewe ni Muha?
Ndio ni muha.
Hivi hebu waambie wa wenzako kwa kilugha chenu kwamba jamani, tuhamasike kufuga samaki, ufugaji samaki unalipa, ili sasa tupunguze hata ule uvuvi haramu kwenye lile ziwa Tanganyika. Hebu waeleze kia.
Ndali ndababwira ntya mwesi mwesi muze mufuge isamaki, tutunge isamaki, isamaki ni nsole, isamaki nta shida wala ntizigoye gutunga. Yani wewe ni kubana ibiribwa, ni biribwa gusa na amazi, nta bidonge, nta munyu, yani nta kintu chochose kiyako kufuga isamaki. Wose ni muze. Naam.
Basi tunakushukuru sana mkuu. Mimi nadhani wa wenzako
Asante sana. Kwa Kiswahili nimewaambia waje wafuge samaki.
sawa.
Samaki hazina shida, hazihitaji huduma kama vile vidonge, chanjo na nini.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani ni maji yako tu hapo na chakula, basi umeishia hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Lakini leo tumepata bahati pia ya mdau mwingine kuja. Amepata fursa kwanza, amekutana na mtaalamu, lakini katika mazingira ambayo alikuwa hategemei. Lakini naye amepata elimu ya kutosha sana, na baada hapa anasema anaenda kuanza mradi wa ufugaji samaki rasmi. Labda tumkaribishe kidogo ajitambulishe ni nani na amejifunza nini siku ya leo. Karibu sana bwana mkubwa.
Ndio, mimi naitwa Mr. Nzeimana Shabani maarufu Shebi. Kwa kweli nilikuwa nimeweka nia na nina nia ya kuingia kwenye masuala ya ufugaji wa kuku na samaki na mambo mengine mengi tu yawapo nitakapokuwa nimepata nafasi zaidi na nzuri ya fursa. Lakini kwa sasa hivi kwa kuwa niliamua kuja kumtembelea huyu ndugu yangu ambaye tayari ameshakuwa kwenye mradi na ameshauanzisha na yupo ndani tayari kwenye uendelezaji wa mradi wake, nikawa nimekuja kumtembelea.
Naam, naam. Naam, naam.
Basi Mungu bariki, nikakutana na mtaalamu kutoka Dar es Salaam, ndio tumekutania sisi wote hapa.
Naam.
Kwa hiyo nimefaidika mengi zaidi ya mimi kwenda kupata fursa na uwezo zaidi wa kuanzisha mradi na kujua namna gani nitauendesha kwa namna ya kuboresha zaidi mradi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimefurahi sana leo kwa kukutana sehemu kama hii ambayo nimeipenda na nimefurahi zaidi, ili imenihamasisha zaidi kuwa na ujasiri wa kuanzisha mradi na mimi.
Sawa sawa. Naam. Kufanya jambo. Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Basi tunakushukuru sana.
Lakini nipende tu kuambia wadau wote ambao mnahitaji kufuga samaki, cha kwanza kabisa unabidi uwe na eneo, cha pili unabidi uwe na chanzo kizuri cha maji. Unaweza kuwa ni maji ya chemchemi, maji ya mto, maji ya kisima. Na hapa mdau yeye ana chemchemi, ndio kinachomfanya afuge samaki kirahisi sana. Lakini tunawakaribisha wadau wote. Leo nipo Kigoma, nitakaa kama siku mbili, lakini nitaelekea Mwanza. Kwa hiyo kwa wadau wote ambao mnahitaji niwatembelee na mpate package nzima ya ufugaji wa samaki, karibuni sana. Naitwa Mr. Makemba, nipigie kwa namba 074 502 6287. Kwa namba ya Tigo ni 067 894 0570. Karibuni sana, tuijenge Tanzania ya viwanda na ufugaji wa samaki. Asante.
Okay.